Jihadhari kutenda ubaya. Swahili husema ubaya hauna kwao, na mtu mbaya hufikiria kutenda mabaya kila siku. Yaani yeye swala la kuwatendea wenzake ubaya anaona ni jambo la kawaida, lakini hao unaowatendea ubaya huwezi jua kesho utahitaji msaada kwao, utaona aibu, utashindwa kusaidiwa. Yawezekana wewe asifikirie yale uliyowatendea, lakini roho yako itakusuta, itakuuma. Na kila ukiwaona mara nyingi utasikitika mwenyewe. Anayefikiria kutendea wengine ubaya, kwanza anakonda peke yake. Yaani mtu anakonda bila kupigwa. Kinachomkondesha anakonda kwa sababu ya yale yaliyoko moyoni mwake. Wengi hushindwa kufikiria hata maendeleo yao, maisha yao, maisha ya vizazi vyao, mambo yao ya baadaye. Baadaye ataishije, atakulaje ikiwa ni kijana, akizeeka, atahitaji kupumzika. Wakati mwingine hata hana familia, hawezi kuwaza habari ya familia, yeye anawaza kuwatendea wenzake ubaya. Yaani kila akilala anafikiria kwa nini fulani lisimpate hili. Akisikia kuna ajali, gari imeanguka, anatega sikio, fulani alikuwemo. Susan akimuona mbaya huyu anayefikiria amtendee ubaya, apatwe na ubaya, amesafiri, alafu ikatokea ajali, roho yake inafurahi sana. Lakini akipata majibu kuwa huyo yuko hai, roho yake usononeka sana. Unaweza ukajiuliza amemkosea nini? Hakuna. Alimnyang'anya nini? Hakuna. Wanagombania nini? Hakuna. Hao nao ndivyo walivyo. Yaani Mungu wakati anawaumba wanadamu, tabia zao za wanadamu zio kama tabia za viumbe wao nao waona. Kuna wale wenye tabia za nyoka, wenye tabia za simba, wenye tabia za sungura, wenye tabia za kinyonga. Sasa acha nikwambie kidogo habari ya tabia ya sungura. Huyo ni mbaya ambaye ana tabia ya sungura. Ukiwa naye rafiki yako, ukimpa mgongo adui yako. Akikuacha hatua mbili tatu, anakusema vibaya, anapanga kila aina ya mpango. Akiferi kesho anarudia huo huo. Yaani anakuwa kama ameziba masikio na macho yamefumbwa, hayaoni. Hata nikupe kisa kimoja cha msafiri mmoja. Bwana huyu alisafiri kutoka katika nchi moja, amepotelewa mke wake, akasafiri, anapita, anakwenda ng'ambo katika nchi ya pili, anaenda kumtafuta mke wake. Kwa kuwa safari yake ilikuwa ndefu, alitembea hadi usiku ukafika, kiza kikamkuta. Na miaka ya nyuma hakukuwa na nyumba karibu karibu, ina maana alipopita alikutana na mji mmoja, akaona heri acha niishi nikasogea hapo angalau kesho nijiandae na safari yangu. Bahati nzuri aliwakuta mama wakiwa wanaandaa chakula, baba mwenye mji hakuwepo. Wakampa hisani, yani wakamkaribisha. Wakati wanaandaa chakula, bahati mbaya baba mwenye mji alirejea kutoka alikokuwa ameenda. Alipofika hakuwa na huruma naye. Kwanza aliuliza, huyu ni nani? Mgeni. Katoka wapi? Hatujui. Kaja kufanya nini? Hatufahamu. Sitaki wageni. Na amempa chakula kwenye vyombo vyangu vizuri? Haiwezekani. Basi mgeni yule hata chakula tu kula hakula. Na kwa kuwa mvua zilikuwa zinanyesha, wakamfukuza mgeni, akaenda akalala kichakani. Kulipokucha asubuhi, Alirudi kuja kuwaaga, jamani, mimi naenda zangu, asanteni kwa kunikaribisha. Ona walichomtendea, lakini sasa anarudi kuja kuwashukuru, anasema asanteni kwa kunikaribisha. Akaendelea na safari yake. Alienda kumtafuta mkewe na baadaye akampata, akarudi zake, akaenda nyumbani kwake. Baada ya miaka 10 kupita, bwana yule aliyemfukuza aliuguliwa mke, akampeleka hospitalini. Wakati huo hospitali ni chache. Sasa kwa sababu ya wingi wa watu alikosa mara pa kujihifadhi. Kwa bahati mbaya ama nzuri, akakutana na yule bwana akamufananisha, akasema yamkini bwana huyu nimewahi kukutana naye sehemu. Bwana wewe ndo bwana fulani? Akasema naam, bila shaka ni mimi. Akasema rafiki yangu, asante sana, niliwahi kukuona ukanikarimu. Yeye alitendewa ubaya, lakini anasema ulinikarimu. Akamkaribisha kwake, akamweleza kilichokuwa kimemkuta, akamwambia sio shida. Akaishi kwake, mgonjwa wake akatibiwa, akapona. Siku anaondoka akamwambia, ndugu yangu, sije ukarudia kuwatendea binadamu kama ulivyonitenda. Maana unaambiwa unapotenda ubaya fikiria mara mbili. Nini unapata baada ya ubaya? Unapata nini? Je, una roho? Wewe ni mtu? Angalia kama ingekuwa kwako hayo unayotenda yangekuwa ndo unatendewa wewe. Ehe, alafu na mara nyingi watu hawa huwa kama mizimu, yaani watenda ubaya huwa kama mizimu, ni kama vile hawana damu, hawana nyama, hawana ubongo, hawana ngozi. Kwa asili ya mwanadamu ukifinya ngozi yake inauma, lakini akifinya ya mwingine, je, inakuwaje? Na ukifinya ya kwako inakuwaje? Kwa leo utaishia hapa na baadaye siku nyingine tutaendelea zaidi. Asanteni sana.